World inazunguka. Na sijui kama umeona story hii about a 25-year-old guy, kijana mwenye umri wa miaka 25 ambaye anapanga kufunga pingu za maisha na nitatumia hii lugha correctly, na nyanya mwenye umri wa miaka 85. Yes, ukishangaa unazunguka kule mitaani, this is a 25-year-old boy anapanga kufunga pingu za maisha na nyanya mwenye umri wa miaka 85. In fact, anasema kwamba anaomba sana wafunge ndoa mapema kabla huyu nyanya kuaga dunia. Sasa ndio mimi nakaa nauliza wewe, kwa ujanja wako na wisdom yako elimu, do you think hii ni mapenzi ama hii ni nini? Hii ndio huwa tunaita nini jamani? Well, I'm not judging them. Mimi nimesema tu vile story iko, sijasema kwamba ati oh ni mbaya ama ni mzuri ama ni nini, lakini ningependa tujadili kama jamii, maanake kuna mambo mengine jamani, lazima tujadili kwa sababu yametukuta, yametufika. Uende kawa hainihusu mimi, haikuhusu wewe, lakini we have to talk about it. Unaonaje wewe?
Ni wakati wa swala.
Hapo ndo tumefika. Hawa vijana wa kina Ikwili ndio siona hapa. Very dangerous, I tell you. This is a 25-year-old boy cohabiting with an 85-year-old woman, old woman. Nyanya huyu mwenyewe miaka 85 na wanapanga harusi. Ombi lake kijana ni harusi wafunge pingu za maisha kabla huyu nyanya kuaga. Ndio ombi lake. Nipo jumbe kwa 2106 ama wait it. At Radio Citizen FM, naomba nipige simu kwa 0722 200730 ama 0733 330015. Unajua vijana wa siku hizi pia wameingia kwenye mitandao sana. Unaweza kujiuliza ama ni kiki wanatafuta. And you start asking yourself, huyu nyanya wa 85 years old anatafuta kiki gani? Kiki ya kumpeleka wapi jamani?